Mwanangu, inabidi uoe nyumba ile pale. Ile nyumba ni nzuri, wanalima sana, hawana mambo ya mambo mengine mengine hawana. Kwa hiyo hiyo nyumba inatufaa tukachungie pale. Ni kweli zamani tulikuwa tunafanya nini? Inakuwa hivyo, lakini siku hizi kitu kama hicho hakipo. Uoe nyumba ile, anasema wewe mama, acha mambo ya kizamani, hayo ni mambo ya kizamani, yamepitwa na wakati. Hakuna kitu kama hicho. Siku hizi bana wanaoa, nikitaka mimi naoa huyo huyo. Zamani unaweza mtoto wa mtu amekosea hapo, unaweza ukamwadhibu, na mwenye mtoto anafurahi, anasema nashukuru sana. Lakini siku hizi kitu kama hicho ni hatari sana, utakuwa umejitafutia matatizo. Mimi naona tuendelee kuwaelimisha. Sasa kuna picha mbaya ziko kwenye mitandao, kuna mambo mabaya yako kwenye mitandao, yani vitu vingi sana viko kwenye mtandao. Sasa watoto utakuta wanaangalia ile, ndio utakuta mtoto anaharibika mazima kabisa. Mtoto mdogo kabisa yuko darasa la 4 la 5, mambo ya kikubwa najua yote. Lakini zamani kitu kama hicho kilikuwa hakuna, kilikuwa hamna kabisa. Unajua mtoto akijua dini anakuwa na hofu, anakuwa na hofu ya Mungu, anakuwa na hofu kubwa sana.
Mhm.
Lakini mtoto kama hayuko kwenye maadili ya dini hana hofu kabisa.
Mimi naitwa ni Safisha A Safisha, jina maalum la Kikristo naitwa Safisha Arkado Safisha.
Ehe.
Mimi ni mzee kweli, nina umri wa miaka 76 sasa naingia.
Mhm.
Bwana. Kwa upande wa maadili au mmomonyoko kwa habari ya vijana nyinyi wenzetu, kwanza kitu kimoja mmekisahau kwamba waliotuzaa wakitueleza tutawasikia ama tuwasikie.
Mhm.
Hilo ndio jambo la kwanza.
Mhm.
Nitakapokuita mwanangu, hebu kaa hapa nikuelezee hivi, wewe unaniambia hayo yalipita wakati, pitwa na wakati. Unaona jambo la kwanza hilo. Hilo ndio linaleta tatizo kubwa sana kwetu sisi, hata tukijitahidi vipi inakuwa ni shida, lakini hatuchoki kwa kutokana mimi nilikuomba kwa Mungu. Sasa nilipokuomba kwa Mungu, hata unapofanya jambo baya nikikuachia, mimi nitakwenda kuulizwa, uliniomba wewe nikaja, kwa nini imekuwa design hii? Umeniacha mimi nazurura ovyo, umeniacha mimi nalala na njaa, umeniacha mimi nalala nje, umeniacha mimi na mambo mengi sana.
Mm.
Bwana, ya maadili ambapo niliyopewa mimi na mzazi wangu au na babu yangu.
Mhm.
Kweli mimi hayo nazingatia, na ndo nataka kwamba hata nyinyi vijana wa kwangu mimi niwaeleze. Sisi tutizame ni nyumba gani kati ya eneo ama jirani katika kijiji hiki, yupi aliyokuwa katika steji nzuri. Bwana, wenye tabia nzuri kwanza, pale hakuna magonjwa ya kuambukiza kama vile ukoma, bwana, kifua kikuu, unaona hiyo, wavivu, wakorofi.
Mhm.
Ilikuwa ikiwa hivyo.
Kwa maana hiyo ukihitaji kumfanyia utaratibu wa kuweza kumtafutia mke au mume mtoto wako, lazima uangalie familia ile ina changamoto zipi.
Ya, hilo ndio lilikuwa la kwanza kabisa. Hilo ndio lilikuwa la kwanza.
Mm?
Lazima watizame pale pa kusema kwamba pale pako vipi. Awe kwanza ni mkulima, ni wenye kufanya kazi, wenye adabu, unaona hiyo, si wakorofi, si wezi, hawana maradhi ya kusema kwamba ya kuambukiza kama vile kifua kikuu, ukoma, hakuna katika ukoo ule.
Mm? Mm?
Sasa wale ndio sahihi.
Mhm.
Basi wazee wanaanza kusema. Kweli kwa sasa vijana kwa kuona wanaoa kwa njia ya simu na mitandao yao hii. Utakuta mtu yuko sijui Tanga au yuko Mtwara, wakicha wanaanza kupelekana simu, na hapo ndo harusi inakuja sasa.
Mhm.
Wakiwa jirani kwenye mabasi pale kuteremka, anakwenda kunywa soda na chipsi, ameshaoa.
Eh?
Hilo la kusema nini hakwambii mzee hata kidogo, wala hata yule haambii wazazi wake, hakuna.
Eh?
Unaona swala hili linakwenda hivyo, na kweli ndo kitu kilicholeta sana hasa maadili yamemomonyoka kwa kutokana na utandawazi. Binafsi kama mimi, sisi wazazi wa kweli hatujakosea, manake hatujawalea nyinyi kuwaambia kwamba muwe wakorofi, hatujawalea sisi kuwaambia kwamba nyinyi muwe wa malaya au muwe wahuni.
Mhm. Mhm.
Maadili yote sisi tumewakataa kwamba jamani, samahani, kwanza uniige mimi hapa nyumbani nikoje, mimi mkorofi, mimi mlevi, mimi nani, hayo yote huwa tunawaambia wazazi. Lakini sasa wanapotoka katika grupu hilo kwenda nje, ndo wanachukua tabia nje kuifanya kwamba ndio ya pale nyumbani. Hilo ndio kosa la kwao. Lakini sisi wazazi hatujakosea hata chembe, hata chembe.
Mm.
Anaambia dingi huyu noma sana, unaona hiyo.
Eh?
Hayo mambo ya nyuma wewe unatuletea taimu yatawezekana wapi? Unaona kazi na ukweli. Bwana. Unaambia sawa baba, lakini mimi unisikii, lakini utamsikia hata mzazi wa mwenzangu. Bwana, hata mzazi mwenzangu utamsikia tu. Maana wanaposema kwamba asiyefunzwa na mzazi wake ulimwengu mfunza, sio kwamba upepo, hapana. Ni binadamu mwingine, wachache wanasikia na kweli wanakuwa na maadili mazuri, na wengi hawasikii. Bwana, na hasa magenge yao haya ndio yameleta shida sana. Yoyote utakayemkuta na suruali iliyobana, ingiza chupa ya soda kuanzia kiunoni, isipotoka kule chana suruali.
Nani alisema hayo?
Rais mwenyewe baba wa taifa alitamka hilo na kweli likatekelezwa. Bwana, tukaanza kuvaa nguo za kawaida. Ndio maana tulivaa peksi, bwana, tukavaa mabugalu kwa kutokana na swala hilo. Serikali toa ikawa hivyo. Unaona hiyo. Alafu kuja hata wamama, hawa dada zetu pia, nao walikuwa katika stage. Tumini mpaka hadi hapa. Akiinama unaona hata aibu. Nayo ikatolewa, wakaanza kuchaniwa, wakaanza kuvaa nguo safi. Sasa leo hii wamama kuvaa soksi zao hizi za meti suruali, ukweli kabisa sio sahihi. Tunamuomba mama, hawa wanatudhalilisha. Kwanza wanajitukanisha. Tunamuomba mama samani sana. Hizi suruali za wanawake apige marufuku kabisa. Wamama kabisa wasisubutu kuvaa suruali. Hata Mungu alikataa kwenye Agano la Kale, Mungu amekataza kabisa kabisa mwanamke asivae nguo ya kiume. Kwa nini wao wanavaa suruali? Wanavaa madela kwa sasa ni sahihi, lakini madela nayo pia ameshakuwa na kasoro. Maana utakuta ana nguo moja tu ndani, huko amelitumbukiza lile. Kwa nini nguo zingine usivae? Bwana, dela linapotembea linapeperuka hovyo, alafu kazi ya kushikilia. Sasa wewe hiyo kazi uliyokuwa nayo. Mama tunamshukuru sana. Na Kasangwe ya sasa ni tofauti na Kasangwe ya miaka 9 10 iliyopita nyuma. Na Kasangwe shida kubwa sana ilikuwa ni maji. Maji tumepata shida sana. Kuna bwawa letu hapo walichimba JKT miaka ya nyuma, ambapo ikaja hapa wakakaa maskauti. Hilo bwawa maji yale pale yalikuwa ni matumizi ya watu wana Kasangwe. Lakini leo hii mama ametuletea mabomba, ukweli kawatua wake zetu, watoto wetu, dada zetu ndoo kichwani. Maji ni bwelele, umeme bwelele. Mama leo hii pia mahakama ipo karibu hapa. Tunajengewa hapa pa mzee Matias. Bwana. Haya, kuja hapa pa mzee Mangitu tunajengewa hospitali, pamoja na kwamba nadhani bila shaka itafunguliwa katika si karibu katika mwaka huu tu, kunako miezi ya Disemba, hata mwezi wa 10 au 11, hata wakisema Januari. Hilo kwa kweli mama tunamsupport, tunamshukuru sana sana. Mimi kazi yangu kwa wastani ni kulipea viatu zilizokwisha na shona viatu. Bwana, lakini sina mtaji. Mimi ofisi yangu kwa wastani niliyokuwa nayo kwa sasa hapa, ninaomba ningepata hata milioni 3. Nipate milioni 3, mama ambie hii hapa. Kwanza niko juani ndio napofanyia shughuli hapa. Chini ya mti, mvua ya kwangu, jua la kwangu. Lakini mama akinipatia hii milioni 3 au wadau tu viongozi wengine wanaonisikia na kuniona, wakiona kwamba huyu mzee kweli anatabika na fani yake ndio hii, wakinifanikishia hivyo, mimi hapa nipo CCM, naweza na mimi nikapata felemu moja, nikaingia mle ndani, nikaboresha na mimi kwamba hasa nionekane kweli ni fundi wa kushona viatu. Na vitendea kazi vingi, bwana, nyuzi, shindano, bwana, dawa za nani za kupiga blashi, na vitu vingi naweza nikazipata hivyo, na nakusudia kwamba nikipata nitafanya hivyo. Bwana, hilo ndio namuomba mama na wale wazee wenzangu waliokuwa hawana shughuli kama hizo, lakini nao watizamwe, unao wana miradi yao. Wana kazi haikosekani duniani hata siku moja. Ni wao tu kujifanya kwamba kubweteka, kujifanya uvivu, lakini kazi zipo. Kazi zipo kabisa. Dar es Salaam nimeingia mwaka 72. Zamani ukiokota kopo ukiweka, ambia yule kachanganyikiwa. Lakini leo makopo ya maji hayo tunayookota ni fedha. Sasa yeye yule hata mzee mwenzangu akisema kwamba mimi eti kazi hakuna, amekaa nyumbani, au kijana asema kwamba kazi hakuna, kazi hakuna namna gani? Kazi hakuna namna gani? Makopo haya siku hizi ni hela. Mabati yaliyokuwa yamechakaa haya wanapeleka viwandani wanapata hela. Na vijana wenye power kabisa na nguvu zao, lakini utakuta wamebweteka na kukaa tu kazi yao kuvuta mabangi. Basi ndio inakuwa shughuli hiyo hiyo. Ukimweleza kazi, ambia bwana hiyo kazi hakuna. Kazi gani? Mwingine anakuambia mimi nimesoma lakini sijapata. Umesoma hujapata kazi. Kazi itakuja hivi hivi.
Wapenzi watazamaji wa Miwago TZ, nipo na mzee Safisha ambaye ametoka kusema kwamba yeye ana taaluma ya kushona viatu, na katika taaluma yake ana changamoto, na changamoto yake ni mtaji, ofisi. Anasema akipata milioni 3 basi itaweza kumsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Wewe mtazamaji wa Miwago TZ, kama umeguswa na hili jambo, basi unaweza ukamtafuta Mzee Safisha ili uweze kuweza kumsapoti kwa shughuli anayoifanya. Endelea kuangalia Miwago TZ, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali ndani ya kata ya Wazo na sehemu zingine.
Fimbo hii ni kutokana na ulemavu wa mguu wangu wa kushoto. Bwana, ni Blyson. Tembea kwangu ni shida. Bwana, kujikakamua na kujikakamua huku ndio kama vile Mungu alivyosema usipofanya kazi huli. Bwana, nina familia na familia nayo ina familia na wajukuu zaidi ya 7. Bwana, kwa ndugu zangu tuliokuwa hapa na Kasangwe, ninawashauri kitu kimoja. Ukweli, tusijibweteke na kujifanya kwamba wewe ulivyokuwa hivyo, sema kwamba mimi ndio hivyo vimeshapita. Hilo jambo hata Mungu anakataa. Hilo jambo hata Mungu anakataa. Kwa habari ya vijana, kwa kweli wajitahidi sana sana. Bwana, kutafakari. Mimi baba nimemkuta anafanya shughuli, kanisomesha mpaka nimefika. Sasa wewe kwa kweli, kwa nini ujisahau kabisa kwamba huna wazazi? Sasa ndo maisha yako ya kwamba ukae kama baba yako angekaa kama wewe ungepatikana? Singepatikana. Sasa naomba kwa kweli vijana wana Kasangwe hii na Msigani yetu hii wajitathmini. Bwana, angalau wao wanakuja pale pangu kuja kuniuliza, we mzee, mpaka hadi ubuni kwamba ufanye shughuli hii kwa namna gani? Bwana, alafu mimi naweza nikawapa. Bwana, nawapa mawazo haya ni mawazo ni ya bure. Nawaeleze ya kwamba vijana, hebu jaribu kufanya hivi na hivi na hivi. Time hii tuna maji chungu mbovu. Bwana, kila mmoja aliyokuwa na baba yake pana bomba nyumbani pake. Je, ukijifanzia kwamba mimi nilima angalau hata matuta 4 5 niweke bilingani, ukifanya hivyo uweze ukaenda ukauza sokoni. Unauza, unapata hela. Ama namuomba kitu kimoja kwa upande wa hao wenzetu wasanii. Wasanii kwa kweli wanatufadhiisha sana sisi wazazi na hasa sisi wazee, ambapo maadili haya hatujayaona. Kule kukaa utupu na nguo zao zile wanazozivaa zile sio nguo za kwamba unaweza ukafanikisha. Wanafundisha nini hawa watoto wadogo, na ndio wanaopenda sana kutizama mambo hayo. Sasa hawa watakuja kufanya nini hapa? Tungemuomba mama, hawa watu hatuwakatazi, lakini wavae nguo za heshima wanapofanya kama vile wanaume wanavyovaa. Mbona wanaume hawavai, yani hawakai utupu? Bwana, wanavaa nguo zao safi. Bwana, hawa wanawake kwa nini wasivae nguo safi? Bwana, za kuonyesha kwamba ni maadili. Hawa ndio wanaoleta shida kubwa sana mpaka hadi kwa kweli hata wanaoacha maziwa kwa sasa kunyonya wanakwenda mtindo mmoja. Maana wanaona kwamba wale wako mbele, sasa wao watajifunza wapi? Na baba wameshaona. Hilo ndio namuomba mama na serikali kwa ujumla, hata waziri mkuu, ili akemee kwa habari ya hawa dada zetu wanaopanda majukwaani, hawa wasanii.
Na nyimbo anazoimba.
Ukweli haipendezeki hata mara moja, na kwa maadili ya Mwafrika hasa Mtanzania hatuko katika stage hii. Unafahamu video wanazozionyesha time hii sana sana, haya mapicha ya kutoka nje yanaleta kazi kubwa sana, na ndio yanaleta hata mmomonyoko wa maadili.
Safisha aliweka nani?
Na wengine wazazi kabisa wana video vyao ndani, utakuta wanachukua, sijui wanasema nini, mnahitaji hizi ya kuweka
Safisha kwambia wamama masuruali.
CD
wanachukua zile CD.
Masuruali kajifurahisha sana.
Hizo CD wanazoziweka zingine za mapenzi, utakuta na mtoto anatizama.
Mtu unatembea uko uchi unavaa tight sana mwili, sipendi.
Ile ya kusema kwamba mtoto alale ndio nitizame, hataki.
Hata mimi sipendi.
Bwana, CD wanazozifanya, yani mambo tulesi sana sana, sio kidogo.
Unavaa mwili, unavaa suruali yako. Tunazibeba.
Wameshawapa hata watoto ukakamavu wa mioyo na haya ma CD ya vita vita haya. Sasa mtoto anapoona pale kwa wastani inakuwa ni vingine sana.
anakuwa na ile kukamavu.
Yaani hata woga hana. Bwana, hata woga hamna kabisa. Yeye anaona pale ndio sawa. Sasa ule ujasiri anaanza kuupata bado mdogo. Anaona yale. Je, akilipata hawezi kufanya kama vile anavyoona vile? Lazima afanye. Bwana, lazima afanye. Hilo ndio mimi la mwisho. Bwana, kwa upande wa serikali na wazazi wenzangu wenye mavideo, kwa kweli watizame namna ya kusema kwamba malezi yetu kwa watoto hasa katika TV tuwalee vipi? Waache zile picha za ajabu ajabu. Wapo Wakristo, wapo Waislamu, kwa nini asiweke hata kanda za dini? Bwana, mtoto pale ndo kidogo. Na wengi sana kwa time hii kwa kweli, kama ndivyo inavyosemekana, hofu ya Mungu hawana. Bwana, hofu ya Mungu hawana.
Makanisani tukienda vijana, yani vijana wanakuwa ni wachache. Misikitini ukienda vijana ni wachache, wengi ni wazee. Sasa ndio tuseme kwamba mimi nilimwambia kwamba siwe asiingie kanisani au asiingie msikitini. Unaona hilo pia nalo naomba sana mashehe wakazane, bwana, kutuelezea wa vijana wetu na sisi wenyewe wazazi tuwaambie namna ya kwamba lazima nilipokuonyesha kwamba hapa ndipo pa kumwabudu Mungu wawe ni moja kwa tatu. Hatukatai katika kazi zao, bwana. Kwa wiki, kwa mwezi ukienda mara mbili, hata Mungu mwenyewe anasema hivyo. Bwana, lakini uwe na hofu naye time yote unamtaja Mungu. Ukiwa unamtaja time yote Mungu, basi utakuwa na hofu na yeye. Hilo ndio la mwisho bwana Muwago, na kushukuru sana bwana mdogo kwa kunitembelea mimi hapa. Bwana, naomba kesho na kesho tena unizungukie bwana. Ila na hawa wadau walionisikia mimi mzee mwenzao au viongozi wangu Majaliwa, mzee wangu nani Filipo Mpango, mama mwenyewe na wengi watakaoguswa na hili jambo nililowaambieni kwamba mimi mwenzenu niko hivi lakini sina hiki. Bwana, naomba namba zangu za simu mimi ni 0676 43 69 na 79. Narudia tena namba zangu za simu, mwenye kunionea huruma kwa kusema kwamba huyu bwana kweli tumsaidie mzee wetu ajikakamue na hapa alipo, ni 0676 43 69 na 79. Hiyo namba yangu ya Tigo.
Endelea kuangalia Miwago TZ. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali ndani ya kata ya Wazo na sehemu zingine. Ulikuwa nami mtangazaji wako, naitwa Saidi Miwago wa Miwago TZ.
Asante sana mzee wangu.
TZ. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube